Yo, yo, what's up everyone? Yeah. What's up, Juicy Nation, Juicy Fam? Welcome to another episode of Hot and Juicy, man. I'm your host, Keith, and alongside me today, it's...
It's
Boy like Kabua.
Ayo mlipanga hiyo.
boy like a boy like a bua
Ayo mlipanga hiyo.
Hakuna.
Bro, I ain't boy anymore, bro. I'm a grown ass man.
Uko na pesa?
Oh, dondo mnaita kuwa mzee.
Lazima kama wewe utaboy wewe juu una kakitu, man.
Waliniambia tukiwa na ganji wanakuita Steve. Ukiwa tu umeparara wanaitwa Steve.
Ukisikia manzi yako akisema boy wangu, una kakitu. Akisema my man.
My man, my man.
Yo, my man.
Ah!
Hiyo inaendanga na level ya ujanja. Juu kama we ni waocha, we ni Duncan bro ama Daniel.
Ama Solomon.
Huwezi niambia kuna jamaa alikuwa ananiuliza umeona Dante, umeona Dante. Oh boy, hata hiyo jina haimkai bana.
Anakaa tu Daniel.
Anakaa Daniel.
Hebu kwanza jiintroduce kwanza, jiwe kwanza, tuliona pale wewe ni stylist.
Asta.
Ushapiga kura nini?
Nataka nishapiga, nataka waambie wa fans bana pia wao wapige kura bana.
There can only be one. Mapetko pale.
Aha.
Do Entertainers manze.
Bana.
Date 5 tuna happen pale, si ndio? I think Planet. So it will be a big day for the Juice Nation.
Yeah.
So come you all support us manze hapo muone tukichukua hiyo award.
Tukiclinge zetu zetu.
Yeah man. Na mwenye hajavutia stylist wenyu mvutie manze.
Award winners.
Sa hii kitu inatutenganisha na kikombe ni muda tu.
Bana.
Time, time,
Si ati nini?
Kama sisi na hebu kwanza unajua Chan manze kwanza imesumbua watu juu ilikuwa by the way kuja Kenya.
time.
Ongelea kikombe pia tuchukue kikombe pale hivyo sisi kama Harambee Stars.
Manze.
Lakini
Msee anauza pena tu na hana nyumba bana.
huyo jamaa si Mkenya huyo. Si Mkenya jamaa.
Mlicheki ule player fulani wa Murang'a Seals alikuwa na sele bana vile Kenya imetolewa.
Ah, but ule wenye alikuwa na sele
Manze alicelebrate bana ati wamelose.
Hiyo ni roho gani bro?
I think alikuwa ameitangwa na wase juu venye alikuwa na celebrate man
Alikuwa amechujwa kikosi.
but as a footballer, sportsmanship, you know, mi ni player.
lose man aje. Lakini poverty is real man.
Pia mi ni player.
Football ama player? Okay, player tunajua.
We chagua.
Lakini ukipea mtu motivation na pesa kwanza by the way mademu nafaa mlearn bana.
Sportsmanship.
Harambee Stars walifanya mambo juu ya motivation ya pesa bana. So pia nyinyi mademu bana, peni majamaa wenu motivation.
So unataka wako. Unataka wako. Wewe umeanza kuomba we.
Siku zote unaambiwa tajiri ambiwi hada.
Mi akiniambia babe kuna dawa.
Lakini wewe kama una kakitu bro.
Maniga utasumbuliwa sana.
But hada si mbaya. Deeper bro.
Sasa
Ushafika mwisho unaambiwa di
Eh? Lakini mlicheki manze vile do ni motivation nyingine unbeatable.
unajua bana.
Because mi niliona wase, sijaona wase wamecheza game hivyo bro.
Hao vijana walikuwa na bidii.
Performance watagwan.
Bana.
Walipiga shughuli yani design.
Boy moja ndio aliwauza wa pena. Lakini
Na like kwa football iko hivyo bro.
Game. Lakini game ilikuwa on.
Unajua umezoea kucheza game lakini si hiyo. Ni ya uwanja ndogo.
Kuna msee aliuza pena juu alipura. Wakadinali.
nilikuwa naongea huyu jamaa si alipura bana, si ndio
Nani? Bruno.
Walikuwa wameona kitambo.
huyo? Ndio huyo.
Sasa nilikuwa nawauliza mko prepared date 4. Hamjabonga bana sija?
Date 4 tuko on manze.
Bana manze kwanza
Mimi hata kitu nanitenganisha na kubamba wase usikie ni time.
Walai.
hiyo siku manze, hiyo siku kwa unajua ni Juicy Gang, kama unajua ni among the Juicy Nation manze, unafaa hiyo siku unatokea bana.
Ai.
Na kama uko na match, we piga match yako bana.
Mambo itakuwa vulai aje.
Mambo itakuwa moto. Yeah?
Itasumbua.
Itasumbua sana.
Kwanza
Manze una hata hiyo unaona kesho yake vile sasa anasumbua online unasikia manze.
Unaangalia
Unatamani unaweza time travel.
bana jo.
utakuwa unaangalia pale TikTok na maji kwa macho bro.
We kumbuka it's one of yeah man.
Watu walisumbua jana.
Kama jamaa walisumbua nini? Kwanza watu wanafaa wajue like this is a one time experience manze, as in it's the first time it's happening.
Wazee mimi
No, it's the first time that Kenyans in Qatar.
Wajua tumejipin, hata ukiona tuliteka break kupod kiasi, tulikuwa tuna control ma
Yeah? Yeah. Bana.
Manze mimi na look up for siku moja deadly day.
1 2 3.
Raia iko tu na look up for a very nice day engaging na mafans nini nini man. Ikwe moja epic, moja ya lifetime unanipata?
Moja ya kukumbukwa.
Moja ya records.
Lakini usizime kabla upande stage ndugu yangu.
Wakumbushe ni date 4 next week.
Watanicheka sana.
Tuseme makosa imefanyika.
But
Wenye wanakuja kuzima hiyo siku sijui kama
Lakini wewe unajuangaje show ilikuwa on?
bro kali lizima mimi najua.
What's your standard?
lazima ikuwe na zile mademo alinini na hukujua.
Unaambiwa baadaye kesho by the jana ukumbuke ulikuwa na alafu na
By the way, unacheki hizo zenye ukumbuki alafu na manzi nini ili happen?
ukumbuki unakumbushwa.
Mimi naona hiyo ndo ilikuwa ndo form manzi.
Mi kama nimetoka event na sikupiga picha hata moja, najuanga ilikuwa lit bro.
Kama ile siku
Like hata sikukumbuka tu kupiga hii kitu ilikuwa on.
Ulikuwa engaged. Ilikuwa ina bamba.
Kama na
Ama unamwanga ati bro nitumie picha za jana. Ushaiona hiyo mimi?
Unatuma zingine ziko wavy kama
Picha za jana ziko blurry zote.
hizi nilipiga saa ngapi?
Na ukipiga ulikuwa unaona zikiwa on.
Hata si ulipiga kwanza, dem ndiye amepiga na simu yako sasa napiga mkuu hapo hivyo.
piga selfie za ufuaki.
Unashangaa huyu ni nani huyu?
Pate umemsave kanini kuiva.
Sasa shida ni atika nini?
Hata uko
Ushasema hapo
Atika nini?
alishia parking. Unajua? Hapo nilikula mtu mate pale parking polite.
Bana, kuna boy fulani tu aliomba morio wake simu. Apigie manzia, simu yako ishaenda off. Umeomba morio, si uko na number off head, upigie mama. Alafu pale ina pop tu, Brenda mpenda kuni bro.
Ni manzi yako.
Na ni manzi yako msee. Sijui utadua aje man.
Bro, uwezi heal. Uwezi heal mkiana.
Shida hajasema anapenda ya nani? Mi tuko tu on.
Alafu unamuuliza bro huyu nani? Hujui huyu dem? Hujui?
Au peana unajua.
But pia statement hufai kutake lightly ni unamjua pia.
Unamjua pia hijo.
Ah, huyo ashapita nayo
Shaimjenga.
Lakini hiyo nayo manzi huwezi heal walai.
huyo.
Sasa
Ele ni kani manzi yako bro wa. Utawa.
Wow. So
Zinashukanga.
hapo unaanza kusweat manzi, immediately manzi unaanza kusweat man.
zinashuka hapo na
Kama ulikuwa zimeshika zinashuka tu, unakuwa uncomfortable.
Zitashuka immediately bro. Isha tunakuwa uneasy hiyo time bro. Alafu unaipiga unapata on another call.
Ni hiyo kitu taki kufikiria. Ati anaongea na nko yake.
Saa 6:48 unaona?
Ama
Lakini bro, long distance ni ngumu msee.
Si ngumu
Talking from experience bro.
hiyo shit ni ngumu walai, hiyo shit walai ni ngumu.
Ni ngumu bana.
Fuck. Manzi kama watu by the way mimi sijui watu manage aje.
mi kwangu si ngumu. Mi sidhani ni ngumu.
Mbona?
Ni juu sana unajua nyinyi ati
Juu lazima at some point uta overthink bro.
Unajua wewe, unajua huyu wako na watatu long distance, watatu wa.
Hata kama
So ina depend pia na mtu.
Hujasahau wako ni wanne bro.
Pia wangu ulichukua. Yangu haiwezi nipatia nini?
Sasa
Mbona unasema si ngumu?
nadhani ni vile tu z like unajua ni nyi mnajua relationship ni sex oriented, so mwezi elewa hiyo connection ya kuwa na msee na ako at a distance, you know, loving something that you don't have closer to you, it's another level of love bro.
Juu uko na backup, si ndio?
Usiniambie hiyo shit walai.
Ni ukweli.
Ai.
Bro,
Bro, tunaongea mwaka moja kila siku.
Fuck, sikiza nikuulize aje.
at some point tunakuwa delulu bro. Dem hawezi ataka 24 good months bro, 2 years.
Mbona unasema hizi? So wewe huwezi.
Haezi bro.
Hawezi.
Juu kila mwezi ana undergo ovulation bro.
No, inategemea. Inategemea. Sasa mimi nakuuliza aje? Unajua vitu zote unafikiria inategemeanga na wewe akili yako yenye venye iko programmed. Wewe mwenyewe unajua wewe mwenyewe kabisa wewe huwezi. So fuck, wewe unaniambia
Mi naweza.
So unataka kuniambia
so unaweza, ule mtu mwingine hawezi.
Mi sina ovulation bro.
sikiza kabua.
Mi si undergo ovulation.
Sikiza kabua. Sawa, sikatai wewe unaweza. Yako ndo tujui kama anaweza ama hawezi. Okay, for you unaweza.
So hujui. So ni assumption.
Unaweza. Nataka usikize hapa. Wewe unaweza.
Let's say unaweza.
Huyo side nyingine, the other party.
Let's
The other, let's say unaweza, the other party. Can she manage?
Ati, no, si ati let's say mimi naweza.
Atakwambia ata manage. Unaweza. The other party yeye anaweza manage. The question. Unapiga naye story usiku.
Pia inategemea mna date kina nani
Sikiza.
That's the question of the day.
juu mimi naona mnaweza juu. Actually mademu anaweza easily. Dem anadinywa tu ni dem tu malaya. Kama ni manzi yako ajui kuset hizo standards bro.
Sawa basi. Welcome this newcomer.
Mna date maho alafu mnalia ati hawezi mwezi manage.
Bro, at some point ataidai tu bro.
Anaweza make.
Unajua
Yote iko hivyo. Sisi
Mnapatana tu day one hivi ushasikia. Ai!
let never na long distance. Sikiza.
Unampiga eye contact.
Unaona huyu
Ashageuka.
Mimi kutoka
roho inapiga.
Roho inapiga.
sikiza, hii ni kabua. Hii ni from experience man. Mimi na msichana miezi 8 hiyo long distance. Like tumeenda almost the 9th month manzi. Alafu one day mtu alafu one day anaamua tu from nowhere kuuliza by the acha nikuulize by the mbona unanga mtu?
Long distance. What the fuck man?
Ati ama
Mumedate 9 months. Mwezi ya 9 anakuuliza mbona unanga dem?
There's something I've always wanted to
mbo
What the fuck man?
ask you. There's something I've always wanted to ask you.
Say all this long umekuwa ukijidate.
Unasikia?
Sister unajidate.
Sijasema.
Lakini mimi siona mtu ameteseka na mapenzi kukaa wewe.
Alafu
Wallahi bro.
Mimi nadhani mademu wanaogopa sifa na sifa kwa.
Episode 1 uko talking stage, hata tujafikia episode 4 bro.
Ushapigwa character.
Episode 1 nilikuwa
Uongeleshwi tena.
Sasa umegraduate.
nauliza. Episode 1 niliuliza talking stage inafaa kulast for how long? Juu mimi nilikuwa nimekaa nayo almost 4 months kwa talking stage.
Hey, 4 months to wewe naona kulanga dust. Kalahari School of Dust Management.
Ukifanya nini bro?
Mimi ama gentle like mademu wanapenda mwanaume ukuwa gentle mwenye arash vitu.
Graduate with first class honors, bro. Bro, acha nikwambie.
Wewe bana wenda pale na eka agenda kwa meza bro.
Hakuna kurush vitu.
Eka agenda, bro. Tujue
Akwambie inaweza iwezi.
Ukisema unataka hii kitu anakuambia wewe.
tuna head direction gani?
Sasa nikwambie,
The worst she can say is no bro.
Yeah.
ngoja sikiza, ukiweka things in the table mama anataka mechi, atakwambia you just after sex.
Na kwani huko after?
But sio uko after sex bro.
Unataka kusema unakuanga after?
True love. Walai, wewe hujui wewe.
Wewe anatuona aje huyu?
Kumbe sex iko na synonym ya true love.
Sex inaitwa true love, bro.
Sikiza. I'm still on the process of finding the true love. I believe in existing. Mimi bado sijapata.
So unakula talking stage.
Ama mi
Talking stage unakula how long wewe sasa?
Utapata tabu sana bro.
kwani inafaa kwa how long?
Utateseka hizi town.
Ni
Ai, talking
ule influencer fulani niliona.
Sasa bana ndo wamezoea ati what is your favorite color?
Umeomba.
Kijana mjinga hapa kaa.
Favorite.
Ushaanza kuuliza what is favorite color, but aulize what
Ndio maana nawaambia mwache umalaya.
Ati,
favorite style.
Sikiza, hapana. Hizi vitu hakuna kurush, pole pole. Unacheki?
Mi kitu nilimalizanga kwa hii maisha yangu ni Mr. Nice Guy. Mr. Nice Guy can never.
Haiwezi.
Haiwezi, bro. Nataka nikuli because at the end of the day, bro, niambie tu kweli. Hata tuongee hypothetically. Umeoa. Huyu wife, yani kwa maisha yako ana play role gani yenye unajua unatafutanga? Tuseme kama mimi nataka kutafuta beste, sawa? Mi huangalia ubeste in this design. What are you bringing to me and what am I offering to you? Sawa? Kwa perspective ya mama, unamuoa kwa nini? Juu unataka kitu huu, sawa?
Una.
So tuseme kama wewe sahi ukitaka dem, labda utafute dem ako na akili.
Juana akili ama
Sikia duanzi.
Mi nimesema kitu.
Sikia.
hiyo swali yako unapeleka mbali. Unajua
So
Napenda hiyo point yako ati ndo date dem lazima kuna kitu.
unataka in return.
una kitu una alafu
Si ndio hiyo bro? Sasa wewe ulikuwa na defend hapa long distance nini?
nasa exactly mi nasema aje,
Mbona udate tu dem huwezi dinya?
sintakudinya eventually.
Na kwani unafaa udate demu unamdinya, ukidate demu unafaa umkule.
Kitu tofauti ni time.
Unafaa udinye demu ukimdate.
Kwani point ni gani pia wewe unataka
Ai, kwa nini? Inafaa ishie wapi bro?
Kwani until marriage siku hizi hakunanga until marriage?
nini? Wewe wacha wewe.
Uko za 18th century bro.
Hey bro, kwani siku hizi umala wacheni, msikize hao watu man, wana mislead bana.
Tuelewane tu kweli, unaoa tu dem juu kuna hiyo tu kitu stuff fulani unataka na yenye ni nginyo, right?
Of course.
So minus that ni nini ingine analeta?
Good. Ni nini ingine?
Minus that.
Peace of mind.
Kwenda bro.
Eh?
Tafuta do, pesa ndo wanaitanga peace of mind.
Anyway, as in mi husema hivi, ona kama sahi, like sahi uko stable juu uko job, una get, uko like let's say kwa mtu mwenye ako Qatar kama hapa hivi, si ndio? Uko job, uko mboka, una earn at the end of the month. Uko na shughuli zako unashughulikia home, kazi na kupea stress. So you need someone to keep you what? Company. Hiyo company ni company aina gani?
Kuna maboys bro.
Si kuna mamori sasa patana, enda ucheza ball nini nini what
Patana chezeni FIFA bro. Ni nini?
Maboyo
not.
Futa.
wanakuuma ndugu yangu.
Si ndio tunasema ni sex tu. Sasa umeona unakuja kwa point yetu bro.
Ni ngwati, si unakuja tu kwa point.
Umeona?
Tuwezi kupea.
Sijasema, nimesema company, sijasema kukula, nimesema company mbi kuongea.
So unatafuta dem. Acha kuita mechi company, bro.
Whenever I'm down, whenever I'm down man, I need someone I can speak to, I can talk to.
Kwenda. Kwenda. By the way,
Whenever you are down you need someone on top.
nikuulize. Kuna marriages fulani.
Lakini msinisikie.
Kuna marriages fulani naonanga online. Unapata couples most of the time wanakuanga influencers. Unapata bro wana display PDA tu kila mahali kwa social media. What do you think about that? Yeah, I mean
Manze.
PDA.
social PDA na like public PDA kwa nini?
PDA ni ufala bro, especially kwa watu wanaishi pamoja.
Yeah.
Ni nini mnashikana shikana mnatuonyesha hapa nini Uhuru Park bro? Si mko na kwenu tu.
Si maybe wana encourage wase wenye wana self esteem, wenye wako low
Like
Hatudai.
self esteem. Kuna wase wana date lakini haezi kiss partner wake.
wewe ukiikataa hivyo, ukiikataa unaikataa from a point of wivu ama from a point of
Ama ni weird.
discipline ama
Like wana disrespect community, wana disrespect the community.
Si hata disrespect ama nini, but sasa nyi mnaishi pamoja bana. Pigeni shughuli yenu hapa nje, si ni watu wakubwa bro.
Mi yenye naweza kuwa against ni hiyo ya social media.
So
Like tulieni msishinde mmetuonesha mkikiss kwa your IG stories and what not.
Cause this thing is happening to the most online couples. Wenye wanafanya wanakisiana.
Mazee kila
Na ndo mimi napenda culture ya Wahindi bro. Ukishika unapiga mtoto mate hapo in public. Viboko my friend.
mdee mtoto wa mtoto like
Na miaka yako 49.
But
Unaambiwa chini.
sometimes watu wanafuata like sheria. Hakuna mahali kwa nini imeandikwa kuna makosa kukiss like partner wako ama kushow love. Kuna wengine wanafikiria it's
But kwa public maniga.
But tu situonyeshe bro.
a sign. Kuna wengine
Usitushow relationship ni yako na boy. Ni yako na boy.
Wako na uboy.
Ni yako na no.
kuna mademu wanachukua kama hiyo ikiwa love.
Wow.
Kuna mademu ama maboy udhani hiyo ni love language. Like you have to show in public like
Wengine wanadhani ni flex. Ati sasa ameshika mtoto
ati ni kiss, ati ni kiss.
Hakuna.
kiuno hapo nini.
Lakini mi I feel like ni tabia venye mtu ame grow up. Juu kama ume grow up,
Okay, pia ni wivu, si ati hatuwezi taka.
sikiza.
Hii mazee ya public
Kuna hiyo aspect ya wivu pia bro.
Kuna couple yenye
mazezi.
Ndo hadi nilikuwa nataka kuambia hii story last time around huko June May. Hapo ndo nilijua manze kumbe hadi mimi nakuanga na wivu bro. Siku nyingine tu napita hapo hizo side za Umgolina. Nikapata couple fulani. Manze wamerock wote team viewer bro. Amepiga jezi ya Manchester bro wa Kenya.
Ukatamani ingekuwa ni wewe.
Bana. Manze nikasikia tu.
From a point of view hapo unateseka.
Manzi yako hajakubuyia jezi.
Nikajua this, nikasema this could be us.
Lakini
Lakini manzi yangu ajui apewe boy mgani jezi. Ni ngori.
Wow, mnateseka huku nje deadly.
kwanza hiyo jezi.
But hiyo story ya jezi si iko overrated ama mnafeel aje?
Inakuanga manipulation.
Mbona ubaiwe jezi kila season?
Wewe ni juu party.
Inakuanga manipulation ya majamaa.
Wewe ni juu party.
Ni mbwembwe.
Unajua psychology ya madem, kufix psychology ya madem ni easy.
Azi. Yeah.
So majamaa hufanya hiyo story kai very important.
Kwa big deal hapo online iko hyped.
Ikuwe big deal. Online imehypiwa. Ndo alafu sasa madem wana fall for that. Majezi zinanunuliwa deadly.
Sikiza, ni
Mimi siendi tu kucheza bana.
juu mademu kuwa like kila kitu demu anafaa apewe. Kama ni Valentine's demu apewe maua, kama ni kila kitu. So this is the only opportunity yenye mwanaume anapata kuambia demu ampe kitu kama ni jezi wakati season inaanza. Unaona? Lakini sasa shinda kama dem fulani hapa bana anakuambia lazima andike jezi jina yake kwa jezi yako bana. Sasa hebu niambie.
Iko
Mwingine alitumiwa ilikuwa short na t-shirt. Wanchwani bro. Akaulizwa kama hiyo kala iko on. Kashindwa hata temu haitoi hizi bana.
Ya jezi. By the way, huyu boy umesema the right thing. Unaona madem vitu zote Valentine ni yao, Girlfriend's Day ni wao, hata Mother's Day hadi kwani
Ni wao.
Hadi Easter bro. Ni Yesu alikufa bana,
hadi Easter ni yao.
Lakini bana wasema
si wewe. Hadi Easter anataka
Hadi juzi
mwapost bana.
umpeleke out.
nilikuwa naangalia hizi vitu wanasemanga love language. Ukizi analyze tu vizuri utaona zina rotate tu around madem.
Madem.
Physical touch, madem.
Kama hii juzi
Acts of wewe
Wewe ni words of affirmation tu na unapata bro.
tu ni I love you.
Ubaiwi hata shit.
Kama juzi ya August, the 1st of August wanasema ati ilikuwa sijui Girlfriend's Day, but ilikuwa between
Ati gifts.
Niliona stories zako bro.
the gender.
Close friends.
Ulisumbua.
Close friends, si ushikilie nikwambie.
Bro, sikiza kwanza nimalizie.
Si mbaya sana.
Ilikuwa between the gender bro. Ilikuwa between
Ngoja
Lakini
madem.
mwambiwe.
najua hiyo necklace. Hiyo necklace tunaijua kijana.
Bro, ndio ni seti bana.
Umemwambia iko mbaya
Ati
Nini waniseti bana?
sana.
no face no case.
Nini waniseti bana?
Tunajua hiyo necklace bro.
Hiyo sura tunaijua bro.
Eh? Si nimewambia it's been a long time I've been searching for true love man.
Tunajua hiyo sura.
Sasa ndo nimepata. Acha nijibambe bana.
Unataka so ulimpata 1st August.
Eh?
Ali alikuwa anakugonga huyo.
Sasa si unajua wanaanda ati lazima unipost, lazima unipost. Eh?
Alikuwa anakugonga.
Pale hapo uliumia ndugu yangu.
Like okay.
Lakini uko sawa bro, it's a good improvement.
The point
Nikiangalia, unajua last time I checked you in a relationship, ulikuwa umebag ka solid 2. Ka solid 2 out of 10. Sasa nimeona umepanda uko 4. Na ukiendelea hivi bana, tukimaliza mwaka
Bro, bado unaongelea nani juu sielewi?
Ni
Unaongelea nani?
akona ka new signing.
Aka ni signing
Unaongelea nani?
Here we go.
ka solid 4. Can you sign?
Unaongelea nani?
Ka solid 4 kake kama
But eri ubag katu bataka kusumbui.
Anyway, we are still on the PDA.
Si ndio?
Ngoja, ngoja. We are still on the PDA.
ngoja waambie umebag kanini.
Mimi I feel like wewe umbwanya.
Tuko hapo kwako bado mimi nakutetea.
Tuko hapo kwako.
Bro, eri ubag ka solid 2 kuliko tena na kusumbua.
Shinda kakuchezi.
Ama una feel aje?
Ah, kasori.
Ama tena nasumbua?
Bana,
Sikiza.
Nijibu hapo kwanza.
hata iseme vizuri. Kasori tu inakaa vibaya. Mwambie ni bag solid tu.
Bro, heri ucheze championship
Unajua? No.
Penye unapata game daily.
lakini unacheza 90 kuliko uko bench ya Barcelona na upate playtime.
Bora uko kwa game.
Unanipata?
Exactly. Get my point. Anyway, back on the PDA. Unaona?
Uko tu sawa boy.
My friend, wewe niko nitakuwa on your case next time manze.
Uko sawa, uko on bro.
Ukianza kudate hivi mimi na wewe.
Kwani adate?
Eh?
Adate.
Yule wako sio na mtu.
Ona niyo. Mi sijui. For as long as mi sijui.
Alipost mwingine.
Bora mi sijui. Shida ni ujue.
PDA. Anyway, so me I feel like sisi we are not entitled to know what's happening in your life, unaona? Haina haja uamke asubuhi ati I kissed my wife, I bought her flowers for 10 a.m., 2 a.m. nikamwendea kazi, nikamkiss tena.
Mimi kuna dem nilikuwa na screenshot.
4 a.m. nikamleka dinner, sijui date wapi. Man, kwani hii inatuhusu aje bana?
Kuna dem bro aliweka hapo kwa close friends. And I'm one of the lucky ones bro.
Bagda.
Nilikuonyesha huo dem fulani close friends.
Sikucheki.
Backshots zinakuwa administered hapo bro.
Aish. Yesu wangu.
Nikishaona tu green, unaona ile close friends vile inakuanga na kasako ka
Na
Ka green
green.
green eh.
ndio mbaya.
Greatness. Shang.
Eh?
Alafu napata ameka ink imeandikwa lucky you hapa kwa mgongo.
Lucky you. Ai!
Lakini unadhani ni wase wangapi wanaijua?
Lucky you.
Ogopa.
Only a few.
Kumbe mko lucky wengi.
Only a few.
Kuna pod fulani nilikuwa na cheki. History nataka kuja history ya kubag dem ama kuoa dem ako na mtoi tayari ama game inafaa ianze 0-0. So kuna huyu msee fulani enyewe washapendana kabisa kabisa, akaoa dem ako na mtoto, akaoa dem ako na mtoto bro.
Mtu
So si wakakuja wakaongeza wawili, akaongeza wawili, so ako na watoi watatu.
Yeah.
So siku moja ako pale kwa ofisi, makoligwa na wakaanza story ya DNA nini nini. Wana wakaongea ni kama hiyo kitu pia ikamuingia kwa kichwa. Si akaamua apeleke hawa watoi DNA.
Akaina. Mkoro anajua maniloki.
Guess what? Mokoro hajui shit.
hata ina haja kuguess. Eh?
So hata hiyo anaenda DNA chini ya maji.
Walienda wote, budando aliwapeleka. Hawa watoi watatu bro wako na DNSM.
Ai!
Ah, wewe wacha bana.
Walai bro, si mimi nakushow.
Inamaanisha baby daddy ndo bado.
Ai.
Wewe tuko tu hapo.
Ai, ai.
Ushasomesha watoto ndugu yangu.
Ai.
Unasikianga you are the father figure.
Anamwambianga, anasema anataka kwenda kwa, unamwambia enda na uache watoto.
Hey shit man.
Kumbe hata si wako.
Hadi si wako.
Manze bro.
What the fuck?
Hiyo game inakuwaga rigged hiyo design. Yaani mademu wako mbele yetu hii.
Wewe ngoja. This is funny man.
Mademu wako mbele yetu noma.
Amekuja akiwa 1-0.
Huwezi jua ka. Na hutawahi jua.
Akitaka anaiwai bro.
Akitaka tu anakucheza easy.
Ndio maana nawaambia mi mapenzi man hapana.
Sasa wewe umetusumbua fast tena unasema mapenzi hapana. Na wewe ndio role model kwa hii podcast.
Unajua ni kuchange mind sometimes juu eh.
Mimi niliwaambia tu labda budake akuwa amededi.
Buda ya mtoi.
Buda huyu mtoi.
Na kama ni wewe uko na mtoi, so utaibag mtu mwingine. Tuseme kama ni wewe uko na baby mama. Tuseme ni wewe uko na baby mama.
That's different bro.
Ngoja.
Ati different. So huyo
Acha tuseme hivi, si ndio? Kuna dem ameenda pale hivyo night stand.
so ni mbaya, ni mbaya until sasa ni wewe.
Eh? Until nimemwapenia.
Ni mbaya ukizalishiwa bro.
Until ni wewe.
Si ati nini?
Eh, ni mbaya msee. Ngoja.
Ati
Lakini wewe ukiwa umezalisha na unataka kuwa ingine ni sawa.
Nikuulize Mapetko, bibi mama wako, tuseme uko na bibi mama na ameolewa na msee mwingine.
Mbona mnasema si umuulize, mbona unasema mseme?
Bibi mama wako anasema ana akiolewa na msee mwingine, unaweza taka kuwa na night stand na yeye ama ikae professional?
Okay, sina. Si ndio ku revisit bro.
So basi the same thing happens.
Kuna aspects umesahau mbili tatu.
Heroes.
Ukioa bibi yako na mtoto mwingine, ngoja.
Heroes are loved at home.
Ukioa bibi yako na mtu mwingine, akipotea kijani anakuambia nimeenda shughuli zingine.
Heroes are loved at home.
Unafikiriaje? What comes to your mind?
Si ni mechi bro.
Ameenda kwa baby daddy.
Ameenda kupeleka watu wetu
Na uko okay?
Si ndio
ushago.
Eh, yenyewe.
Nyinyi mna overthink.
nimekuambia the first mistake ni kukubali kuoa demako na mto.
Si mistake.
Juu mimi kwanza
No offense bro. Juu unajua kuna wenye wanatuwatch pale.
unaona mnafaa mna learn from Frank.
Oh.
By the way, Frank.
Disclaimer, disclaimer.
Huyu Frank aitangwa Frank Jimmy, just Jimmy. Huyu jamaa mnafaa mlearn kwake bana. Kwanza kuna bibi mama mwingine wa hatari.
Kina Corazon.
Manze usishinde ufikirie ati hatutashinda pamoja tu juu tulipata mtoto na watu get along.
Huyu hata ukichukua bibi mama wake atarudi bana. Eh?
But mechi si kushinda pamoja.
Hatutashinda pamoja.
Once in a while, bro, because heroes are loved at home.
Lakini vitu zingine za matajiri bana, acha
Una revisit tu kiasi kiasi tu.
Una revisit, si ndio? Juu the moment umeachana naye unakuwa mrembo.
Lazima upitie ma past papers. Upendi past papers.
Anaanzanga kutreatiwa vizuri, sura inaanza kuglow, anaanza kumeaga. After umeachana, man.
Kwani speaking out of Isa jo.
Juu uko unampea shit, bro.
Hapo ndo unaanza kumwambia by the hapo unaanza kumtext.
Unajua mama ufanana?
Ni wale wa
Hapo unamtext three, unamwambia, "I'm thinking about the memories we had together."
Ukishaambiwa za nails.
Eh?
Ukishaambiwa za nails.
Kidogo kidogo ashamba dai.
Mi hukupenda ukiwa hiyo.
I like the natural you.
Ati I love the natural hair, baby.
Lakini hakuna wasee kwa motivational, like who believe inaweza work kama boys ana do. A broke guy anaweza encourage boy.
Hey, boy, wana do than ina
Okay.
Alafu lazima usimp tu by default, bro.
Lazima ukuwe sweet, man.
hauna ganji.
Ndio maana unaona mademo wana do wanabagi mademo majamaa wana do wanabagi mademo wako fiti, wanakaa fiti manze.
Lazima ukuwe the nice guy. But kama uko na ganji hadi arrogance inapanda, unaweza ambia we kwenda.
Waishia.
Kwanza mi niko na nini yangu bado nafanya bado investigation yangu nijue boys wa Miss Jagi. Udemu kwa ameiva. Nataka kujua boys wake. Niko sure jamaa ana do. Niko sure jamaa ana do. Kama azia.
Wewe unajipea hope ama ni hope tu unajipea tu ama
Eh? Kwa imani.
Ni hope.
Eh?
ni kama kawai ulikaona kwa comment section.
Unajua boys ya Miss Jagi. Ah, hiyo nayo manzi, kwani kuna shinda gani?
I adore you, girl.
I adore you guys.
Aziadi pekee ndo waliniangusha bana.
It's not that serious, bro.
Eh?
I adore you, girl.
I adore you guys.
Aziadi.
It's never that serious, man.
I adore you guys. Kako comment section ya mabadi wote, bro. Usishinde umekimiza mashoshi.
Lakini you do what you got to do, bro.
Hii life lazima ujibambe, ndugu yangu.
Bora umlaze.
You never know.
Si end game ni wapi?
You never know. Ndio hiyo nataka nini?
Uwanja ndogo.
So manze, tukimalizia, tunaendelea kuwaambia kama huja purchase tiko, very few days remaining, si ndio?
And very ticket also, very few remaining
Manze? But
Mkuje muone similarities za Hot and Juicy Podcast na mademu wako na mimba.
Yeah.
alo.
Ati wote wote udeliver.
Wote uderiwa bro. Kuku kuku.
Bana jo, so mkuje hiyo siku mu experience moja safi.
Hey, alafu cheki bro.
Muone crew, kuna wasee behind the scenes hamjai waona. Wasee wanafanya hii sound inawafikia,
Cheki.
Bana.
Mimi hata kitu inanibamba.
visuals, kila kitu.
Tunatoka live show fourth. Hata hatupumziki kwa
Kesho yake
Kesho yake
stage. Doha Entertainers Awards.
awards.
Ushaandika nini?
Bio nishaanza kuedit. Iko tu send.
Award winning.
Winning award, award winning.
Award winning podcaster.
Award winning podcast.
Bana jo. Bana jo.
Itakuwa deadly manze.
Speech ushachonga nini nini?
Lakini tuelewaneni tu. I'm not even bashing anybody. Like but kuna vitu tunafaa to differentiate.
What and what?
Tuki categorize watu kwa category za kwa award wase.
The
Juu tu niko smart si lazima uniweke kwa stylist of the year.
game is rigged, man.
Unaelekea wapi?
Game iko rigged.
Eh?
Unaelekea wapi?
Juu tu navaanga smart haimaanishi.
Hata mimi niweke hapo nakanga smart bana.
Okay, mi sitaongelea juu I'm among the contestants.
Sikiza. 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 Kuna tofauti ya
Kupiga luku.
nyamaza kama utaongea.
Ah, we bonga.
Kuna tofauti ya kuvaa smart na stylist.
Yeah.
Get the difference?
Yeah.
Sasa huwezi weka kama ni kuvaa smart, kila msee huvaa smart design yake. Lakini stylist, hata mimi nikipata wameniweka kwa stylist tutakosana na wao vibaya sana.
Bana, unapiganga look ya shughuli zako, man.
Mimi ni
Stylist ni msee ana stand out, bro. Hata kwa seso
bro, I was
Bana.
utamspot.
surprised.
Ako unique in the
Sijui kama mnajua msee. Kama manzee amjui Doku.
Tunamjua? Eh.
Nataka nyinyi wote muende mcheck out Doku.
Doku FC Kenya.
Eh.
Ule player fulani wa FC Kenya.
Eh.
Ule boy, yani ni stylist like from, yani simpigi campaign na I was surprised hayuko kwa hiyo kategoria stylist of the year.
Hayuko. But alikuwa interested ama
No, kwani it's not about ni ku stand out like watu wanakucheki.
It's not a matter of being interested, bro. See.
Lakini kukaa smart, hata director wetu Lucas Meyo huko deadly kwa luku.
Baya.
Unanipata?
Yeah.
Lakini stylist is something different. Again, umeweka tu
Director ni nini?
mimi
Huyo man next episode atakuwa nje.
zimia huyo kijana Mike.
Cut, cut.
Unanipata? Tujaribu. I appreciate efforts za wase wenye wameweka hizo categories, but Ni kulearn tu every day.
Yeah.
Yeah.
So kuna ni kuadvise tu kuna
Uko unataka kuwekwa?
But it's a good
no, wakijaribu kuniweka kwa stylist hata wanaweza shikwa.
Ni vita. Kuna hadi bloggers bana.
but it's a good initiative. Such awards have started coming.
Yeah.
Yeah.
Creatives are being appreciated. Yeah, so shout outs to MM Concepts,
Nasema MM Concepts.
Yeah.
si ndio?
Bedhi alikuwa hapa last.
Na hao mapromota wengine pia mnaona chenye wenzenu wanafanya.
Yeah. Bana.
Wanadu manze.
Si lazima ati sherehe kila saa, mnaweza organize such.
Bana. Unaweza organize kitu fit.
Yeah.
Manze tu appreciate, tuko na ma creative wa deadly town bana, ma editor, ma
Hatari.
Bana.
videographer.
Bro, hata sijui tunaenda mbali kwa nini? Sijaona director Lucas Meyo kwa directors,
Bedhi the best directors manze.
Yeah,
filmmakers.
Yeah.
toda, oh.
Ama the best filmmakers.
Bana. And I think
Manze umepata point yenye nakujia.
nakupata.
Manze tukijaribu categorize, do due diligence.
I think wamekusikia.
Tafuta, like we want to see those people.
Niliona maeditor hapo wengine sijaona shughuli yao.
Sija manze.
Sitaki tu kumention bro, lakini
We are not even talking about anybody.
mwache hiyo mchezo bana. Mwache.
As in, okay, let's say mi
Ni sawa, lakini
Ama unasema aje?
ndasema
mtu tu aliunda hiyo list pia akuende.
sikiza, mi ndasema maybe it's the beginning, so mistake happen.
Yeah.
Maybe juu wana begin sasa ndio wanaanza, maybe kuna watu wameacha nje.
Yeah.
Some people have been left out juu ndo sasa wameanza.
Lakini lazima tu mention
Maybe it may happen in a rush.
Lakini lazima tutaje ndo wajue.
Yeah.
Huwezi nyamaza.
No, yeah.
mse anafaa ku come up na hiyo list ni mse anafaa akuwe well informed bro.
They have to be thorough. Sikiza. Yeah. This is something serious, something many people are looking into.
Well informed.
No. So you have to do your thorough like
Because before check it, sorry to cut you short.
Bro, hapo kwa
Ama utaongea uko na kielele leo.
Niko na kitu ya kuongea.
Nyamaza boy. Time yako takupea. Sikiza. Ukitaka kufanya kitu kaa hiyo, because kaa mimi ndo ni identify Keith kama stylist of the year, lazima niende kwa profile yake.
Page yake, yeah.
Si venye mimi na view.
Yeah.
Unanipata?
Yeah.
Because view yako si view ya kila msee.
Yeah.
Uende kwa profile yake, ni nini, do research what they do.
Yeah.
Sawa? Kama sisi ni podcast, do due diligence ufanye, ujue hey, podcast yao imefika wapi, ilitoka wapi.
Juu bedhi niona podcast mingi hiyo siku bana.
Unanipata?
Bedhi hiyo siku niona bedhi podcast mingi hapo, category mingi zingine
Sasa
Ndo nakuja hapo,
hata sijui.
uwezi kuja tu
zingine ni talk show bro.
Just kulua the nini.
Talk show imewekwa kwa podcast of the year.
kwa podcast.
Mwingine ni
Bloggers manze.
Interview, street interviewer unamweka kwa podcast category aje?
interviewer bro. Mwingine ni interviewer.
Ndio maana nasema maybe this is the beginning, this is the first.
Because hata kuna mse, for fact, kuna mse alinikola kanisho.
But they can do better bro.
Manze ilikuwa ni wavotie, but mi hata nashangaa nimewekwa kwa podcast category aje. So hadi aje inamaanisha mwenye anatengeneza list hakufanya due diligence, hakufanya research and kwa background ajue enyewe, unajua.
Mi hata si podcaster. Facts.
Alafu kuna mwingine unapata amejaa kila mahali
All in
Though to the
yako kwa start.
all, kazi safi ya MM.
we nyamaza.
Alafu unapata
Nyamaza.
Ati nini?
Nyamaza. Unaweza shikwa.
Anasemaje?
Nyamaza. Nyamaza. Unaweza shikwa.
Anyway.
Wewe.
Mushkila.
So manze mtu vote hapo, si ndio? Kama umekama across your link, vote Hot and Juicy Podcast as podcast of the year.
Yeah.
Mapetco Male Stylist of the Year.
Yeah, man.
High premi.
High Premi MC of the Year.
Yeah.
Acha zikuje zote. Oh, mama unasema aje?
Hapo kwa Dancer of the Year sijui nilikosa aje.
Alafu
Kabua the injector of the year.
Siku
kwa dancer.
Huyu jamaa ana inject vibaya sana.
Dancer of the Year sijui nilikosa aje.
So I think till next time to wrap, si ndio?
Yeah manze, it has been nice.
Yeah, manze. Still reminding you about day 4 manze. Date 4 it's next week on Thursday. Date 4 manze. Pale hivyo, tuko pale hivyo perfect venue.
Yeah. Sisi
Oh, alafu before tumalize manze, kitu kingine nimekuja
Yeah.
kuna before mingi.
kudiscover pia like we should come up with a way wase wanaweza purchase hizi tiko online bro. Juzi nimechukua delivery huko Alcor bro.
Ah, online purchase. Tikoni ya chuoni lakini transport ni 40.
Lakini unatumia 70 kupeleka iko pia idai.
Kwenda.
Ulipelekea loyal fan, so it's worth it.
So ma graphic design hawa wase wanashughulikia hizi ma website nini nini, si ndio?
Yeah. No, yeah, it's not about money.
Oh, by the
Yeah.
So I think
kama unajua unafanya kazi yako, shughuli yako safi, wewe ni web designer manze.
tunaweza work pamoja pia to come up na nini, au sio?
Yeah, ita wa DMs man. Yeah man.
Wamesema ako behind the scene.
Yeah. The next ako pale hivyo amenyamaza na yeye bana.
Ah, ako ndani. Hii club ana nine inakuwa imejaa.
Tumwangalie nyuma ya tent.
Namuona pale hivyo. Apatie chai kidogo hapa alafu.
Ini ni talanta tupu bro, hot and juicy.
Hapa tu
Yeah, tuko na
Kuja Friday uone manze, kuja Friday uone.
clue ni full.
Doha is so rich in talent bro.
Greatness.
Ni
man.
Yeah man.
vile wase hawaja discover hiyo.
Uje uniona nikizitoka.
Yeah man. So manze, until date 4 manze, the next episode itakuwa date 4 manze, tuko na live recording. Tutafanya episode kama hii but we are involving our audience.
The next episode after this one itakuwa live show, si ndio?
After this one, the next episode after this one it will be a live recording. Naona?
Yeah.
So manze, you all of you manze, pull up manze.
Manze tuharakisheni Siku hizi mazee napanda public transport nasikia kutapika.
Kama ushaikuja Perfect Venue, unajua it's a nice place, unakuja na mpo wako unamleta pale hivyo kama date.
Hiyo ni sign ya do. Okay.
Tuko hapo kwa bang, eh?
Alafu manze muache kunituma chapo bana. Maroommates wangu. Wase huko nje washaanza kunijua jua.
Tuache hapo.
Unanituma chapati hata bila stew bro.
Mimi nimeshangaa.
Huko nje nachoma.
Leo nimepanda public transport nasikia kutapika. Kumbe ni Mungu ananitumia signs.
Achana na hii.
Hapa unafaa utoke.
Unafaa ingia hata kwa kabaiskeli.
Hey, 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 hey. Till next time manze. It's a wrap up man.
It's gonna be nice man, it's a wrap.
Inshallah.
Thumbnail.
What's the catch up?